Ni saa 1 usiku Afrika Mashariki, sawia na saa 12 alasiri Afrika ya Kati. Ishara wazi kwamba wasaa umewadia kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Harun Thoya, lakini kwanza tupate vidokezo. Mahakama yasitisha rege ya BBI. Wakenya walalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Na michezoni, FIFA yaipiga marufuku Kenya. Naam, karibu ni kupashe kwa utendeti. Kumbuka pia unaweza kusema nami kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @malenga003. Tunaanza na taarifa kwamba mahakama ya upeo nchini ilisitisha mchakato mzima wa kuifanyia katiba marekebisho kupitia BBI kwa majaji wote kuungana na kusema kuwa katiba ilikuwa imekiukwa na kupelekea hisia mseto miongoni mwa wananchi kama ilivyo kwenye taarifa hii. Baada ya vuta ni kuvute ya sheria kwenye mahakama ya upeo, hatimaye mchakato mzima wa urekebishaji wa katiba ulifika mwisho.
The Constitution Amendment Bill of 2020 is unconstitutional. Njoki Ndung'u and Lenaola Supreme Court judges dissenting.
Mojawapo ya sababu zilizopelekea kusitishwa kwa mchakato huo ikiwa ni kuhusika kwa Rais Uhuru Kenyatta kwenye uasisi wa BBI, jukumu ambalo lilipaswa kuachiwa wananchi kulingana na mahakama ya upeo.
The president cannot initiate constitutional amendments or changes through the popular initiative under Article 257 of the Constitution. Njoki Ndung'u, Supreme Court judge, dissenting.
Kulingana na rufaa iliyowasilishwa na mwanasheria mkuu wa serikali Paul Kihara, rais hakuhusika kama mwasisi wa BBI bali ulikuwa mpango wa bunge Junet Mohamed na Dennis Waweru.
The president initiated the amendment process in issue. Njoki Ndung'u and Lenaola Supreme Court judges dissenting.
Hisia mseto zimeweza kuibuliwa miongoni mwa Wakenya waliokuwa wakiunga mkono na wale walioipinga BBI.
The channel used to amend BBI was somehow not constitutional. You realize that the president, who is not supposed to be part and parcel in amending the constitution, was one of the bellwether in this constitution amendment called BBI. So I think with me, what Supreme Court did was the best.
What I can say is that the reggae did not stop. It had unnecessary volume. Starting with the people who are starting it, obviously the president cannot be the initiator of any process. And for clarity, because there is a lot of noise outside there about the BBI and all that, for the people who don't understand it, why the AG appealed for the BBI to the Supreme Court was on clarity of 7 things. 5 of them passed, 2 of them were declined. So it was a win. And set the stage for us to know how to amend the constitution.
Kuhusu swala la iwapo rege ya BBI bado inarindima, Wakenya waliweza kutoa maoni kinzani licha ya mahakama ya upeo kuweza kukubaliana na mwanasheria mkuu kuhusu maswala matano kati ya 7 yaliyokuwemo kwenye rufaa hiyo.
BBI, it will continue. BBI, in one way or the other, it will come back. If it was now, later on, but we will not lose hope in that. BBI, one day, in one way or the other, it will come back.
Mwongozo ama mwelekezo kutoka kwa viongozi wetu. When they show us the way to follow, that's the route will. Hata nimeona baba akiulizwa jana, what can you say about the nini? Amesema atapeana briefing about the BBI.
Baadhi ya Wakenya walieleza kuwa kunalo jukumu la kuhakikisha kuwa maisha yanaendelea bila kuwepo kwa BBI. Wakenya wanaimani kuwa mambo yataendelea kuwa sawa hasa tunapokaribia uchaguzi mkuu ifikapo Agosti mwaka huu. Baada ya mahakama ya upeo kuweza kusitisha mchakato mzima wa kuifanyia katiba marekebisho kupitia rege ya BBI, hisia mbalimbali zimeweza kuibuliwa miongoni mwa Wakenya waliokuwa wakiunga mkono na wale waliokuwa wakipinga BBI, huku macho yote yakielekezwa kwa mahakama ya upeo inapotarajiwa kutoa uamuzi wake wa mwisho ifikapo siku ya Jumanne. Nikiripotia nikiwa katika kaunti ya Kiambu, jina langu ni Harun Thoya.
Na tukiachana na taarifa hiyo ya BBI ni kwamba ikiwa imesalia miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu, baadhi ya Wakenya hawajajisajili kama wapiga kura, huku wengine wakisema hawatashiriki zoezi la upigaji kura hata baada ya kujisajili. Ripota wetu Anastashia Rugi alipata kuzungumza na baadhi ya Wakenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shughuli za uteuzi wa viongozi watakaochaguliwa na Wakenya katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti tarehe 9 zitafanyika tarehe 14 mwezi wa Aprili. Shughuli hii imeibua swala kuu katika taifa iwapo Wakenya wamejisajili kupiga kura.
As a citizen, it's my right to vote.
Kulingana na rekodi za IEBC, Wakenya zaidi ya milioni 6 bado hawajajitokeza ili kusajiliwa kama wapiga kura. Tulipata kuzungumza na Faith ambaye ni mmoja wa Wakenya waliojisajili kupiga kura na anatueleza sababu zake za kujisajili.
Nimechukua kura ili nichague mtu nataka mwenye ananielewa mimi kama mpiga kura, kwa sababu unaona economy pia imekuwa mbaya sana. So we want someone that understands our rights and understands where we've come from and the problems we are facing as Kenyans.
Joan Kaberia pia amejisajili kupiga kura lakini ashafanya uamuzi wa kutojitokeza tarehe 9 Agosti kukamilisha shughuli hii ya uchaguzi.
No, I will not vote. They all have the same old manifestos. Nitawajengea barabara, nitawafanyia hivi. I mean, we are tired of that and we are not employed here and there.
Japo Wakenya wengi wamejisajili kupiga kura, bado kuna kadha wa kadha ambao wanajikokota na kususia kuchukua kura. Ashley ni mmoja wao. Je, sababu zake ni zipi?
Since watu waanze kupiga kura na changes hazijakuwa kubwa sana.
Vijana wanashauriwa kutotumiwa vibaya na wanasiasa katika kipindi hiki cha kampeni na vile vile kudumisha amani.
Let us choose someone that understands us. Let us choose someone that we want, na uchague mtu mwenye wewe unataka.
Don't do this with emotions and stuff. Just be rational people out there so that at the end of the day it will be peaceful and successful.
Kadri siku zinavyosonga na uteuzi wa viongozi ukiendelea, taifa linapoelekea uchaguzi mkuu mwezi Agosti, swali ni je, Wakenya waliojisajili kupiga kura watajitokeza? Anastashia Rugi nikiripoti kutoka Thika.
Na baada ya bei za bidhaa kuweza kuongezeka maradufu, Wakenya wamejawa na ghadhabu na kumiminika kwenye mitandao ya kijamii wakiitaka serikali kupunguza bei za bidhaa ili gharama ya maisha iweze kupunguka. Mwanahabari wetu Pauline Njoroge ametuandalia taarifa hiyo.
Hali ya ongezeko la bei za bidhaa za kimsingi linazidi kuleta wasiwasi miongoni mwa Wakenya, viongozi pamoja na wanaobuni sera humu nchini. Kupanda huku kwa bidhaa kumeathiri uchumi, huku Wakenya wengi wakipitia wakati mgumu kujitafutia riziki yao ya kila siku, kwani wengi wao hawana ajira. Katika pitepite zangu niliweza kupatana na wananchi kadhaa kutoka mji wa Thika ili kubaini hali halisi ya mfumko wa bei za bidhaa muhimu kama vile mkate, unga wa ngano pamoja na petroli.
Wakenya kwa ground tunajituma sawasawa. Wakulima tumelima sawasawa, lakini bidhaa zetu hazipati wa kununua. Wanabiashara tumepiga biashara sawasawa, lakini hatupati wenye watununulie vitu. Serikali haitumarket huko nje kwa outside countries.
Patana naye Peter akituelezea jinsi ameathirika kwa sababu ya ongezeko la bei za bidhaa hizi.
Kwanza kabisa ningependa kufafanua jambo hili. Mimi nadhani ni viongozi hawajawajibika katika kazi zao, na ndio maana kila mwananchi analalamika juu ya upandaji wa bidhaa. Serikali inafaa kulaumiwa kwa sababu hiyo ndio imesababisha ongezeko la bei kwa bidhaa.
Mita chache tu napatana naye Mark akituelezea kuwa imemlazimu kutumia magari ya umma wala si gari lake halisi kwa sababu ya bei ya petroli.
For now, nikiongea kuhusiana na country yetu, ongezeko la chakula, it's not based on the food only. What is bringing this, nikidhani ni ongezeko la mafuta sana sana. Because for now, if the government cannot get what it wants from the revenue ya mafuta yenyewe, ni lazima itapandisha kwa different goods and services so that they may receive what they want. I have my car.
But I have to leave it in my home just because the fuel is very high and it's not hayuko. So sahii natumia means za transport peke yake.
Baadaye napatana naye John ambaye ni mpishi akituelezea kuwa hali hii imesababishwa na kutowajibika kwa viongozi.
Mi kwangu siwezi sema ni serikali, mi nalaumu wale watu wenye wamesimamia hizo sectors. Ndio wamechangia. Serikali kwa sahii kitu inafaa kufanya ni wachunguze wale wenye wamesimamia hizo sekta. Ya, ndio wajue shida ilitokea wapi, ndio at least nini gharama ya maisha irudi chini.
Alex naye anatuelezea kuwa vita kati ya Ukraini na Urusi ndiyo sababu halisi ya ongezeko la bei za bidhaa hizi.
Nimeona na nimesikia wanasema kuwa kuna upungufu wa bidhaa zinazotoka kule Urusi na Ukraine, hasa wakati wa kivita vita. Ndio sababu kuu hasa inawezesha watu kupandisha gharama ya maisha ama ununuaji wa bidhaa.
Kuongezeka kwa bei za bidhaa muhimu humu nchini kunazidi kuwakosesha usingizi wananchi wengi na hata wafanyabiashara ambao wanang'ang'ana kila uchao kujitafutia riziki. Swali kubwa likiwa ni nani wa kulaumiwa kwa ongezeko la bei za bidhaa hizi? Na je, ni mikakati ipi serikali inapaswa kuweka ndiposa kupunguza gharama ya maisha? Nikiripotia nikiwa Thika, jina langu ni Pauline Njoroge.
Na swala hili la uchumi ni swala ambalo linahitaji kuangaziwa kwa kina. Mtazamaji, hebu fikiria hili. Kulazimishwa jambo ambalo hulitaki. Wengi wa wanafunzi katika vyuo vikuu wamelazimishwa kuzifanya kozi ambazo hawakuzitaka wao. Jambo hili limechangia wengi kuacha shule na wengine kuzifanya kuwafurahisha wazazi. Mwanahabari wetu Marrieta Mbula alizungumza na wanafunzi hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Uchunguzi umebaini kwamba kiwango kikubwa cha wanafunzi wa vyuo vikuu wanafanya taaluma ambazo hawana ari nazo, kisa na maana wengi wao wakiwa wanalazimishwa na wazazi wao. Jambo hili limefanya wanafunzi wengi kutofanya vizuri katika masomo yao kwa kuwa taaluma ambazo wanazifanya hazikuwa ndoto zao. Gilbert Parantai ni mmoja wa waathiriwa ambaye anafanya taaluma ya uanahabari licha ya kuwa ndoto yake ilikuwa awe daktari.
Mimi nikimaliza kidato cha nne mwaka wa 2019 nilitaka sana kufanya udaktari. Nilikuwa na hiyo passion ya kuwa daktari.
Anatueleza kwamba wazazi ndio waliomlazimisha kufanya taaluma hii.
Lakini babangu akaniambia, wewe kijana, sitaki kufanya udaktari, nataka uende uanahabari, maana nasikia sauti yake iko nadhifu, iko safi kabisa. Kwa hivyo mimi nataka uende ufanye udaktari, uanahabari, lakini sikupenda uanahabari kabisa.
Pia tuliweza kuzungumza na Shebe Abubakar ambaye anafanya kozi ya sayansi na siasa licha ya kuwa ndoto yake ilikuwa awe mwanahabari.
Kuwa mtangazaji. Unajua nimeshinda nikikaa kwenye TV ama kwenye runinga kutazama watu wakifanya hii kazi na ikanivutia sana.
Nia yake ikiwa ni kuridhisha wazazi na baadaye kurejelea taaluma ya uanahabari.
Huenda nikarudi tena shuleni nikafanya kitu ambacho nilikuwa nacho moyoni.
Je, ushauri wao kwa wazazi wanaolazimisha wanao kufanya taaluma ambazo hawazipendi ni upi?
Kwanza ningependa kuambia kama kila mzazi kwamba mwanafunzi ndio anajua kwamba ni nini anataka. Unajua kuna wakati unaweza lazimisha mtoto kufanya jambo labda halipo moyoni. Mwisho siku unapata kwamba ile jambo amelifanya lakini hakulifanya kwa ubora wake, labda kuliko chenye angependa kukifanya. Kwa hivyo ningependa kuambia wazazi ambao wako pale nyumbani, watoto wanajitahidi sana mashuleni ili waweze kufanikisha ndoto zao za kila siku. Kwa hivyo ningependa kwamba waweze kuwapatia nafasi kila mtoto aweze kufanya jambo ambalo analitaka maishani.
Kwa mzazi, unajua mtoto wako wakati ambapo amepitia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, anajua kile ambacho anaweza kakifanya. Kwa hivyo usimlazimishe mwanao kufanya labda uanahabari na kitu ambacho passion yake haiko pale. Maanake hataifanya, hatapenda kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hivyo ni vizuri kama mzazi fuata kile ambacho mtoto wako anapenda. Akisema mimi nataka kufanya nursing, wacha afanye hiyo. Maanake anajua ni nini ameona pale kwenye nursing, anaweza akafanya vizuri. Kwa hivyo wacha mtoto Chaguo ni lake, wacha ajichagulie mwenyewe na mwisho wa siku ataenda kuibuka na ushindi.
Wanafunzi wengi katika vyuo vikuu wanafanya taaluma ambazo hawakuzipenda, huku wakifanya taaluma ambazo wazazi wao wamewachagulia. Wito umetolewa kwa wazazi kuwapa wana wao fursa ya kujichagulia taaluma wanazozipenda na ambazo zitawanufaa na kuwafaidi maishani. Marieta Monga nikiripoti kutoka Thika.
Naam, kwa taarifa hiyo yake Marieta, mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko japo kwa kiduchu. Tukirudi tutakupeleka moja kwa moja michezoni. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na michezoni ni kwamba shirikisho la soka duniani sasa linangoja taarifa kutoka kwa Wizara ya Michezo humu nchini. Hii ni baada ya shirikisho hilo kuidhinisha kupigwa marufuku kwa michezo yote ya soka nchini kwa kipindi kisichojulikana. Wakenya wamekuwa na maoni tofauti kuhusu uamuzi huo, na mwanahabari wetu Kamau Waithaka anaripoti kamili.
Machi tarehe 31 mwaka huu, shirikisho la soka duniani FIFA liliidhinisha marufuku ya kuliweka taifa la Kenya pembeni kwa muda usiojulikana.
We had to suspend two of our member associations, Kenya and Zimbabwe, both for government interference.
Hii ni baada ya muhusika watatu ambaye ni serikali kuingilia masuala ya soka, ambapo waziri wa michezo Amina Mohamed alivunja shirikisho la kandanda humu nchini FKF kwa madai ya ubatilifu wa fedha. Jambo hili likiwa ni kinyume na kaida za shirikisho hilo.
Activities of the football association, so these associations are suspended from all footballing activities with immediate effect.
Wapenzi wa mchezo wa soka humu nchini walizipokea vipi habari hizi?
Hazikunifurahisha sana, manake kama taifa tulikuwa na muda wa kujipangapanga kuepuka vitu kama hivi, lakini hatukufuata masharti.
Suspension ilikuwa ikuje, lakini tungependa sana kama ni hiyo ban. Wache hii indefinite suspension ambayo wametoa, yani ni kama ile suspension wameitoa lakini hawajapeana muda. Tulitaka ban.
Zilinishtua maana sikuwa natarajia maybe mambo yatachukua mkondo huu, lakini imeshafanyika, inabidi tukubali.
Lakini ni nani hasa ndiye wa kulaumiwa kutokana na adhabu hii?
Kulaumiwa ni kila mtu, iwe serikali, iwe FKF na iwe hii kamati ambayo iliundwa. Sababu ukiangalia serikali, kile ambacho ilifanya iliweza kuinterfere na michezo.
Ni Nick. Siwezi sema kuwa ni serikali, Amina, ni Nick, manake Nick ni kijana ambaye anafahamu mpira hapa nchini, lakini akaingia afisini. Unaona mambo yenye alikuwa anaanza kufanya, yani hakui mwaminifu, ule mtu wa kuaminia, na ni kijana ambaye tulidhania anaweza tupeleka mbali sana.
Aidha, mchezo wa soka humu nchini unatarajiwa kuathirika pakubwa, baadhi ya athari hizi zikiathiri timu ya taifa ya soka, vilabu vya humu nchini na wachezaji. Je, athari hizi zitakuwa ni hasi au ni chanya?
Tunasema ni kwamba Kenya itaweza kujipanga upya. Tutaweza kurudi chini ndio, lakini ipo siku ambapo tutarudi pale juu ambapo tunafaa kukua.
Manake pia wale wachezaji ambao wako katika vilabu, manake wataona hili taifa letu halihusiani na FIFA, na kwanza ile ban kubwa tu ikikuja utasema hatuhusiani na FIFA, na utapata inaleta shida sana hata wachezaji kujituma. Manake kila mchezaji hapa nchini anajituma at least atoke nje aende pale penye analipwa mshahara mkubwa.
Maplayers wengi ilikuwa wanategemea hiyo national team mostly, juu kusema ukweli sahii national team tu ndio imebaki ikipea wachezaji exposure.
Huku hayo yakijiri, hatma ya soka humu nchini imo katika njia panda, wengi wakisubiri mabadiliko ambayo yatakuwa yakijitokeza katika soka la Kenya.
Hakuna future kabisa kimchezo, maana tunaona taifa letu haliwezi shiriki maybe michuano ya kimataifa kama AFCON ama maybe CECAFA, vitu kama hizo.
Baada ya chama cha soka duniani FIFA kupiga marufuku taifa la Kenya, sasa ni pigo kwa mchezo wa soka humu nchini. Swali likiwa ni je, tutajifunza vipi kutokana na marufuku haya? Nikiripotia kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Kamau Waithaka.
Na kwa taarifa hiyo ya Kamau Waithaka, sina budi ila kulikunja jamvi la habari mwendo huu wa saa 1. Nimekuwa wako Harun Thoya na nitakuaga kwa kusema usilidharau dafu, maana embe ni tunda la msimu. Mwelekezi wa taarifa hizi amekuwepo Grace Ngure, nyuma kamera amekuwepo Bwana Koome Ikunyua akisaidiwa na Peter Kamau. Kwa heri, alamsiki.